Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito unafanya ndivyo sivyo, hata kuona tu. Jifichi popote pale, atakunyaka tu na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You heard?
Ehe. RB. Mama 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 mama. Du, kwa mujibu wa shirika la wambea duniani Shilawadu, inadaiwa kwamba si umeona picha za ndugu yetu akiwa ametinga suti huku akiwa na bibi harusi. Nazungumzia zile picha za Young Dee mpaka watu wakajua ameoa kweli. Ehe, juzi Jumatatu ikaja kubainika ni ujio wa ngoma yake mpya, huku na huku, huku na huku, na video tayari pia imeshapigwa, bado kutoka tu. Sasa Mashilawadu wanadai kwamba mavazi aliyoyavaa katika video hiyo, katika picha zile, yanaweza yakasababisha mzee baba aingie ndani. Kwa kifupi ni kwamba eti Segerea inamuita, tabu iko pale pale. Q Boy, poa poa Q Boy, shwari.
Au vipi? Shwari, nani mwana?
Ndugu yako hapa wa damu naitwa Soudy Brown.
Inakuwaje mwanangu, inakuwaje?
Ase poa wapi hiyo?
Nipo VVO mimi.
Ah, sasa bwana, jana nilikopo kipande fulani hivi na wana kwa siu pale. Nikasikia kama za kunyapia nyapia bwana, mnatafutana na Young Dee.
Wanasemaje? Story ipo kweli, mimi nishamfungulia paka RB. Mimi nimeenda Mwananyamala kituoni pale nikafungua RB hapa Mwananyamala Mwinjuma.
Acha. Tabu iko pale pale.
Dogo anazingua sana bana.
Anazingua nini tena jamani?
Yaani inatia uchungu sana kiasi kwamba mtu kaja leo, sasa tunahesabu kama wiki nne. Kaja katoa 200,000, kakodisha suti kwangu, suti mbili full na nyingine kama sita za watu wa kumsindikiza. Lakini sasa mpaka sasa suti zangu hazijarudi dukani kwangu na yeye pia apokee simu zangu. Kwa hiyo inanitengenezea kuonyesha kwamba ni dharau, alafu mimi sipendi dharau, kitu ambacho mimi sipendi.
Wakati kwani anavyokupa hivyo mtu aweki labda dhamana ya kitu.
Hapana, ukitazama tunafanya kazi kama kiushikaji, alafu yule mwana, lakini sasa mwana tayari sio mwana wa kumsafisha, mwana wa kunipaka vibaya, mimi sipendi ushikaji vibaya, mimi sipendi. Alafu ni mwana ambaye ni katika madogo ambao na respect, tunafanya naye kazi vizuri. Hata mwanzo kuna teketeke zilitokea la kuzingua, ila baadaye alirudi ikaonekana wote ya soft kama wanaume tukaa soft chini. Sasa hii raundi ya pili naona kama ishakuwa too much, kwa sababu napata feedback za watu wengi sana, ukizingatia watu wa makeup, watu wanaompiga mapicha, wana nini, wana complain kuhusu kuwalipa hela. Sasa mimi nakuwa naona sawa kwa wengine, lakini mpaka mimi mwana shikaji zangu sina hivyo.
Alivyokuazima hizo suti ndo alienda kushutia hii video ya ngoma yake mpya ya ndoa.
Hii sijui naoa, hiyo nyimbo inaitwa Naoa. Nyimbo yake hiyo. Unaenda mjini unapeleka nyimbo yako mjini, sasa kwa nini usirudishe vitu? Sawa, hela aliyotoa ilikuwa ni ya kuchukua nguo leo azilete kesho, lakini sasa nashangaa inakuwa wiki nne, alafu na ubaya zaidi anapigiwa simu arudishe vitu, hataki kurudisha vitu, ndio inakuwa sasa kasheshe, yani kwamba naona sasa mwana vipi?
Young Dee.
Halo? Eti. Halo?
Hello?
Oi, oi.
Bana Soudy Brown hapa nilikuwa naongea na Q Boy, anasema nakutafuta na RB.
RB inahusu nini?
Suti zake hujamrudishia mpaka leo.
Sasa yeye anasema hivyo, ashai kutufuata akatukuta sisi hapa tumemnyima suti zake. Mi suti za nini mzee? Wakati nishamaliza tukio langu. Yeye mwenyewe anatafuta kiki huyo bwana. Hivi mbona hivyo?
Na moka ile.
Huyo kwanza tumemlipa, alafu yaani huyo jamaa ameisha. Mimi najaribu kumsaidia mwanangu nimkomboe, alafu bado anani. Kwa hiyo anasema kwamba mimi amenikatia RB. Sasa mbona nakuwa mpumbavu hivi? Hebu Yadi, ngoja kwanza cheki Bob huyu msanii wangu, hebu amuelezee hii scenario nzima anaifahamu. Hebu Yadi mwambie kuhusu Q Boy anaenda kuchukua RB.
Sudi,
Oi oi oi.
ile Q Boy ikaja kuambia kwamba kuna sisi anatudai nguo, si ndio hivyo?
Ndiyo, mlilipa 200,000 kwa ajili ya kukodi, lakini sasa mawiki yanakatika, nguo zinatakiwa zirudi dukani.
Sasa kwani yeye wakati sisi yeye kufanya kazi tunapofanya sisi kazi na yeye, unaelewa? Uwaga mara nyingi anatuletea nguo nyumbani au tunaenda kuchukua nguo ofisini kwake. Kwa hiyo yeye angekuja nyumbani kwa sababu sisi tulikuwa tuko busy na hii project ambayo tumeachia, unaelewa? Kwa hiyo ina maana kama yeye ashawahi kufika nyumbani akatukuta sisi tukamkatalia kumpa nguo zake.
Anasema kwamba zinatakiwa zirudishwe dukani.
Kaja kama mara nne hajatukuta, umeelewa? Na watu tuko busy kwenda kule Kinondoni tumeshindwa kwa sababu tuna mitikasi tunafuatilia ya hii project, umeelewa?
Sasa hapo sasa hata bodaboda anaweza akapeleka.
Sasa ni issue ya yeye kutupigia simu kutuambia kwamba hivi na hivi watu tumpangie nguo zake kachukua. Na yeye kama akijaga nyumbani tunachukua. Yeye kashindwa kufanya kiki na wanawake, anataka kufanya kiki na wanaume sasa hivi, ndio hivyo.
Bora kumrudishia, manake siku zinakatika, si unajua mambo ya duka bwana.
Bwana hizo nguo zake muda wote akizitaka zipo bwana.
Yeye aje nyumbani achukue. Aje kuchukua. Hakuna mtu ambaye anavaa nguo.
Da yenyewe joto inaye anavaa suti.
Sasa suti zenyewe za watu tumeshutia, umeelewa? Tutazivaa wapi rafiki yangu? Sio unatujua mangadu tunavaa wapi suti?
Ndiyo.
Mwambie tu aje kuchukua nyumbani.
Bwana inatosha bwana, hiyo kiki mlempa bwana, inamtosha.
Kakosa kiki ya wanawake, anataka kutaka kiki ya wanaume.
Lakini hapo si mrahisishe tu, mumtume hata mtu wa bodaboda arudishe au
Rudi baadaye bwana, hebu acha tufanye kazi.
You heard?